PesaTalks, Toboa kiburudani, yeah.
Nini?
PesaTalks, toboa kiburudani.
PesaTalk, toboa kiburudani.
Ni show fulani la kiburudani ambalo linawapa nafasi vijana kuonyesha talent kama hivi, lakini tunazungumza kidogo masuala ya fedha na namna gani hawa wasanii wanaweza kubadilisha vipaji vyao kuwa pesa pia, si ndio?
Msanii ambaye hana elimu ya fedha au hajasoma degree au masters ya finance anaweza akashiriki.
Kama kima cha chini ni milioni 1, it means hata milioni 3, milioni 4 unaweza ukaizungusha kwa muda fulani and then ukapata faida huku wewe unaendelea na michakato mingine.
Wewe kama mwananchi wa kawaida unaweza ukawekeza. Unaweza ukawekeza katika amana za muda mfupi ambazo zinakuwa ni chini ya mwaka mmoja, lakini pia unaweza ukawekeza katika amana za muda mrefu ambazo zinakuwa katika miaka 2, 5, 7, 10, 15, 20 mpaka 25. Sasa huku wewe unawekeza pesa yako. Kwa mfano Kaka Treza hapa amepata endorsement, amepata contract, kapewa milioni 100.
Tunapozungumzia vijana na uwekezaji, ili ni suala ambalo limekuwa ni changamoto kidogo, kwa sababu vijana wengi wakipata wanatumia kabisa, zinaisha, baadaye tunaona jinsi ambavyo wanasota.
Kupitia masoko ya mitaji na dhamana, wewe msanii unaweza pia kuwekeza huko.
PesaTalks, toboa kiburudani. PesaTalks, toboa kiburudani. PesaTalks, toboa kiburudani.
PesaTalk, toboa kiburudani.